Makamu wa Rais Mpango alia na vijana kupenda mashangazi. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Philip Mpango amesema zinahitajika tafiti za kina pamoja na mikakati katika kufanya mapinduzi ya kitamaduni kubadili tabia na mazoea yasiyofaa yanayojitokeza katika jamii hivi sasa ambayo ni kikwazo kwa maendeleo. Makamu wa Rais amesema hayo wakati akifungua mkutano wa kusherehekea miaka 30 ya Taasisi ya Utafiti wa Uchumi na Jamii uliofanyika katika ukumbi wa Johari Rotana jijini Dar es Salaam. Ametaja baadhi ya mazoea na tabia hizo ni pamoja na kutojali muda, kutokuwa na uaminifu mahali pa kazi pamoja na kutumia njia zisizofaa kupata kipato. Makamu wa Rais ameitaka ESRF pamoja na wataalamu wa fikra tunduizi kuangazia pia tabia za hivi karibuni za vijana kushiriki katika mahusiano na wanawake waliowazidi umri maarufu mashangazi kama njia rahisi ya kujikimu, kutumia muda mwingi bila kufanya kazi kwa muda, kushinda vijiweni, uchezaji kamari, utupaji taka ovyo, uchomaji moto ovyo wa nyasi na misitu pamoja na ubinafsi. Mkutano huo umehudhuriwa na watafiti, wasomi, watunga sera, wadau mbalimbali wa maendeleo pamoja na watumishi wa Taasisi ya Utafiti wa Uchumi na Jamii wa sasa na wa zamani.
As I observe our society today, I realize that there has evolved a culture that is not conducive to rapid development, and I see this in a number of areas. They include an entrenched behavior of not valuing time as an important resource. As such, lack of punctuality at workplaces, meetings, and other occasions is very common. Dishonesty and unfaithfulness at workplaces continues to persist. Hard work and diligence have been eroded and are being replaced by unscrupulous means to earn a living. A large number of our youth in urban areas are idle and spend most of their time hanging out, vijiweni, or gambling. Furthermore, there are widespread beliefs that irrespective of one's qualifications and experience, one cannot secure a job in the formal sector unless you know someone influential. Employment on merit is considered to be rare. It is also worrisome that a growing number of our young men are entering into marital relationships with older women, wanaitwa mashangazi, who are better off, and they do this as an easy way to make ends meet. Ladies and gentlemen, it is my humble view that we, as a country, need a cultural revolution to reverse such behaviors and practices. And this must be underpinned by down-to-earth socio-economic research and strategies. It is my honest request to ESRF and other think tanks in our country to focus on such areas going forward in order to inform our collective endeavors to engineer a radical shift from such practices for a better and prosperous Tanzania.
Na nini kimekufanya uwepo hapa?
Mwanangu anaumwa ugonjwa wa moyo, kaanza kulia sana na kutoka na jasho, tukampeleka Tanga. Madaktari wa Tanga wakatupa rufaa, tukaja huku na Jakaya. Madaktari wamegundua kwamba mtoto ana tundu kwenye moyo na damu safi na chafu inaenda sehemu moja. Wamesema atakiwa afanye operation siku yoyote ile ile ikipatikana, lakini kutokana na hali uwezo hatuna.
Zinatakiwa shilingi ngapi kwa ajili ya operation?
Milioni 265. Naomba msaada mwanangu afanyiwe operation.
Gusa mioyo, leta matumaini kwa watoto. Unaweza kuchangia kupitia Tigo au Voda Lipa Namba au benki ya NMB kupitia akaunti namba zifuatazo.